Wewe ndo mchawi mkubwa huko, nashindwa hata kulala. Mimi naungua. Nini unachokifanya huko Evans? Nataka mimi nife.
Vunja pepo la kugombana na babake, na vunja pepo la uchawi, uchawi, uchawi alionao huyu kijana, na vunja. Nami kama mtumishi wako Jehova, umesema tuwabariki watumishi wengine, nampa zawadi ya gari, nampa zawadi ya gari, nampa zawadi ya gari, zawadi ya gari.
Oya. Ukinijia gari hata uchawi inachoma hapa.
Mwanangu, utapokea gari.
Hii ni maajabu.
Kwa kuwa umekubali kuwa mnyenyekevu, pokea gari, pokea gari, pokea gari, pokea.
Amina. Ah, mtumishi, baba ananipigia, baba ananipigia, baba ananipigia.
Anapiga baba, pokea simu ya
Halo baba.
Wewe ndo mchawi mkubwa huko, nashindwa hata kulala. Mimi naungua. Nini unachokifanya huko Evans? Nataka mimi nife.
Utakufa.
Ah, hapana baba, nilikuwa nimekuja kwa mchungaji, alikuwa ananiombea.
Hii ni maajabu.
Ah, umeenda kwa mchungaji Evans, umeniua. Umeenda kwa mchungaji kufanya nini?
Ah, mchungaji lakini anaomba vizuri.
Anakuombea lakini wewe unajua sisi huku tuna vitu vyetu. Unaanza kwenda kwa wachungaji wa kuombea, unajua kabisa roho hizo sisi hatuingiliani Evans. Mbona unataka kuniua mimi lakini mimi naungua huku. Nini mnachokifanya?
Ah, pole baba, lakini amenipa gari.
Haki ya Mungu ni mambo kali.
Mchungaji
Amenipa gari, gari kabisa. Amenigia funguo tayari yani.
amekuombea hapo, anakupa gari.
Eh.
Wewe chukua tu uchawi, hata tutachoma tu uchawi. Chukua afu tuchome uchawi. Hapo uchawi niliokupa na wewe choma huko.
Fatuma we, tulia hivyo hivyo.
Alafu gari tuchukue.
Gari chukua, tutakufa maskini.